Chombo ambacho udongo wake ulifinyangwa na pengine kwa bahati mbaya kikaingiliana na jiwe, kitatoboka kwenye moto, kitapasuka. Bwana asifiwe. Chombo cha udongo, mshirika ambaye ni wa udongo akichangamana na mawe, huyo hataokoka kwenye moto, haokoki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yule mfinyanzi ni sharti akitaka kwamba vyombo hivi viweze kuokoka kwenye moto, sharti ahakikishe anapotengeneza ule udongo ametoa kila kisichokuwa udongo katikati ya udongo, ndio chombo hiki kiokoke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikwe Yesu. Kuna washirika aina hiyo ya kutengenezwa na udongo. Tena washirika hawa ni pia anapokuwa sasa ndio ameokoka kwenye moto, tahadhari kwenye wewe ambao unamshikilia. Maana siku moja ukija ukiwa na hasira, mshirika huyu utamkosa. Bwana asifiwe. Chungu unapokibeba, unakibeba kwa wanawana, kimayai mayai, maana hutaki kivunjike. Ukikibeba kwa hasira, ukisema ni basi, ndio unakibwaga na ndio hivyo chungu kimeenda. Bwana asifiwe. Ikiwa wewe ni mshirika aina hiyo, jipigie makofi. Oh, wow. Kuna mmoja. Bwana asifiwe. Chombo huyu wa kutengenezwa na udongo anataka kanisani abembelezwe. Bwana asifiwe. Tatizo sasa, aolewe mshirika huyu na mwanajeshi. Bwana asifiwe. Hata mateke anakula, atapona. Bwana asifiwe. Huyu chombo ambaye ametengenezwa na udongo, na unajua yuko hivyo huyu mshirika huyu wa kutengenezwa na udongo anataka abembelezwe, lakini neno msamaha halijui. Na anajua kabisa ukimshika kidogo, ukimwangusha ndo ni basi ameenda, lakini neno msamaha halimo. Lakini bado ni mshirika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mshirika huyu huwa mara nyingi anapotaka kusimama, mshirika wa udongo anapotaka kusimama huwa hawezi mwenyewe, lazima umtengenezee mahali kwenye kiroho. Lo, neno geni sasa. Bwana asifiwe. Unamtengenezea kiroho. Ukishamtengenezea kiroho ndio anaweza akakaa. Bwana asifiwe. Chungu ambacho kimetengenezwa kwa udongo hakiwezi kikajisimamia peke yake. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna washirika katikati hawawezi wakasimama yeye kama yeye, hawezi. Lazima kwa safari yake ya maisha yake lazima uweze kuwa umembembeleza mpaka siku yake ya mwisho. Ukimwacha anaanguka. Bwana asifiwe. Mshirika huyu wa kutengenezwa na udongo ana taabu. Mshirika wa kutengenezwa na udongo anakupa wakati mgumu kama mchungaji. Akiokoka, akishakuwa ameokoka kwenye moto, unakuwa na tabia ya kwamba lazima umlinde iwezekanavyo. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata washirika wengine wanaambiwa basi mamake fulani, hebu muangalie huyo, maana ni wa udongo. Bwana asifiwe. Lazima uwe karibu naye, lazima umubebe, umubebe, umubebe vizuri, maana huyo ni wa udongo. Ukimfanyia hasira wa udongo anakuacha. Bwana asifiwe. Lakini pia mbali na vyombo ambavyo viko pale kanisani na vimetengenezwa ama vimeundwa kwa udongo, kunavyo pia vya mbao. Bwana asifiwe. Mbao zimetumika hapa ndani, mbao zimetumika, tumetumia mbao, tumetengeneza viti, lakini mbao haiwezi ikahimili majaribu ya moto. Utofauti wa chombo ambacho kimetengenezwa kwa udongo na chombo ambacho kimetengenezwa kwa mti. Cha udongo kinastahimili kwenye majaribu, lakini Moto hakitaweza. Bwana asifiwe. Majaribu yanapokuja na kumkumba huyu mshirika wa aina hii, mara hiyo anaanguka. Bwana asifiwe. Huyu wa mbao mara nyingi, si mara nyingi, mara zote hawezi kuokoka anapopita kwenye majaribu, hawezi. Hasa kwa usalama wa mwenye kutengeneza ama kwa usalama wa yule mshirika wa kutengenezwa na mbao. Maana hicho nacho ni chombo tunakihitaji. Kwa usalama wako usikikaribie kwenye, usikikalishe karibu na moto. Nimekwambia ni tofauti na mshirika wa kutengenezwa kwa udongo. Udongo uache kwenye moto ndio kwanza unakuwa mgumu zaidi. Bwana asifiwe. Kuna yule anasema anapopitia kwenye majaribu ndio Mungu anazidi kumsimamisha, lakini huyo ni wa udongo, si wa mbao. Bwana asifiwe. Ndio mara nyingi nikaa nasema kwamba pengine hujajaribiwa ama hatujajaribiwa kufika kiwango cha Ayubu bado. Ama nani alijaribiwa hapa kumfikia Ayubu? Bwana asifiwe. Lile la rahisi tu lilikuangusha. Ayubu siku moja amepoteza wanawe wote. Ayubu siku moja akapoteza ngamia wake wote. Siku moja akapoteza ng'ombe wake wote na utajiri wake wote siku moja. Kalandi wewe galola we. Bwana asifiwe. Kala zandiwe. Ungemrichira Mulungu. Vyo ni kumanyavyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema hawa hawawezi wakahimili majaribu. Wanapopita kwenye majaribu, anasema lazima yana mkono wa mtu. Bwana asifiwe. Lakini wa udongo anajua sasa hapa ndio mahali ambapo lazima nisimame kama mimi. Lazima nisimame mimi kama mshirika. Tutashuhudia wakati umesimama na kushinda. Bwana asifiwe. Hatutashuhudia kushindwa. Bwana asifiwe. Nikala mokofu na juzi nikaumwa. Kwa hivyo nilipoumwa nikaenda kwa mganga. Tutakuwa tunasema ameni ya nini? Bwana asifiwe. Nilikuwa Mkristo, juzi nikawa mgonjwa, nikashindwa, mimi nikajipeleka kwa mganga. Kuna sababu ya kusema amen? Maana anashuhudia kwamba alishindwa chombo cha mbao. Bwana asifiwe. Mbao nayo iko na tabia moja. Hakikisha mbao hiyo hainyeshewi hapo ilipo, maana ikinyeshewa yaoza. Bwana asifiwe. Mbao iko vile ni nzuri namna ile, maana iko mahali kuna kivuli. Iache kwenye mvua. Majaribu tu yapite tu kidogo tu ya mvua, inaoza ile. Bwana asifiwe. Hii kanisa iko na miaka kama 10 na kama mitatu hivi kutoka iezeko hili paa na kadiria. Lakini hizi mbao bado ziko na usalama. Lakini chukulia mbao hii hii na kipande kile cha mbao ambacho kilisahauliwa nje, saizi hakipo tena. Kilichonyeshewa kule, kilichopigwa na umande kule, saizi hakuna. Lakini kile ambacho kimedumu kwenye shed bado kiko na usalama. Ndio usalama wa mshirika ambaye ametengenezwa kwa mbao. Bwana asifiwe. Usalama wake mtu huyo upo kanisani. Bwana asifiwe. Usalama wa mshirika huyo ni yule ambaye lazima wenzake wamemvimba juu, hawezi kusimama peke yake pia naye. Mshirika wa mbao. Bwana asifiwe. Hawezi kusimama na akasema mimi najitosha, hawezi. Ukimwacha peke yake nje mbali na washirika, tayari ameenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama wewe ni chombo cha kutengenezwa kwa mbao, jipigie makofi.
Sijapata. Bwana asifiwe. Lakini pia kuna vyombo ambavyo tunaviona vya plastiki. Tunaviona tuko navyo humu. Vyombo hivi nayo ni hatari kwa moto. Ukitaka kwamba chombo chako cha plastiki kiweze kukuchukua miaka mingi, ni kihakikishe tu kwamba hakitakaribia moto. Kikikaribia moto kinakuacha na wewe utakiacha. Aina hiyo ya mshirika. Ushawahi kuona mshirika, aina ya mshirika ambaye ukimuuliza swali juu ya imani yake hana jawabu? Yuko tayari mtu huyu aseme kwamba mimi si Mkristo. Yuko tayari akiri mbele za watu kwamba mimi. Plastiki iko na tabia ya kujikunja, kusinyaa, na ndio inaisha hivyo. Naambiwa tunataka menda kwa mkutano. Kifika kwa mkutano naambiwa basi tunataka tuanze mkutano huu kwa maombi. Basi ni nani ambaye atatuombea? Mshirika yuko hapo wa miaka nenda miaka rudi, amekaa. Bwana asifiwe. Ni wangapi waliowahi kwenda mkutano wakaambiwa waombe wakashindwa? Wow. Hebu jipigie makofi, kanisa ni safi. Bwana asifiwe. Yaani mshirika ambaye unapomwambia omba tayari chini. China finyalala chichi chichi kamohoni. Si mchezo. Bwana asifiwe. Kitajikunja kana kuwa hakipo, kana kuwa sicho ambacho tumekuwa tukikikalia miaka nenda miaka rudi tunakijua sisi. Lakini akienda kwa watu, kuna Mkristo hapa? Hakuna. Hakuna. Hakuna anaenda kanisani. Tuko sawa, hakuna. Bwana asifiwe. Aina ya chombo cha plastiki kinayeyuka kinapowekwa karibu na moto. Bwana asifiwe. Kuna vyombo vinakuja lakini vinashangilia wakati wa ibada, vinashangilia wakati wa sifa peke yake. Baada ya sifa havimo. Ni aina ya mshirika na chombo kilichotengenezwa kwa kitu fulani. Bwana asifiwe. Wapo ambao wanashangilia wakati wa ibada, wakati wa neno wanashangilia, na baada ya hapo hilo neno moja kwa moja limetolewa, ameenda nyumbani vile alivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapo ambao wanapofika kwa ibada, hata anapokuja hapa, kwanza hakuja kwa sababu ya ibada. Kuna maswali ambayo tulikuwa tukayajibu zamani, na swali hili nafikiria hata kwamba bado yapo maswali haya shuleni. Unaenda kanisani kufanya nini? A, kuona marafiki. B, kuomba. C, kucheza. D, hakuna lolote. Wanasema wale wazungu, none of the above.